Nataka nifahamu unapoianza siku mpya, vitu gani ambavyo huwa unavizingatia kila siku?
Nafikiri kikubwa ni kumshukuru Mungu tu, kwa sababu kila siku mpya ni nafasi mpya tunakuwa tumepewa. Kwa hiyo mara nyingi ninapoanza siku huwaga naanza kwa kumshukuru Mungu. Haijalishi nasali kabisa au nini, lakini lazima jina la Mungu nitalitaja. Kwa hiyo ni hicho ndo kikubwa. Mengine yanakuwa hayana ratiba, inategemea na siku yenyewe inaendaje.
Vizuri. Tumekufahamu kupitia mitandao na pia ni mama. Tumeona sasa hivi watoto wengi wanawekwa katika mitandao. Nipe sababu za kufanya watoto wako wasibezi sana katika mitandao licha ya kuwa mamao ni influencer pia.
Na waposti watoto wangu.
Yaani kuwafungulia account, kuruhusu kwamba waishi katika ile maisha ya mitandao. Tunaona kuna baadhi ya watoto wa mastaa kama kina DJ Khaled, hata kibongobongo tunao watoto kina Alikiba, kina Diamond, wako very social katika mitandao ya kijamii. Wakako umewaahidi unawaposti wewe, lakini hawana account, na kama pia wana account sio watu ambao wenye tashtiti ile mbwembwe nyingi, hawana hizo mambo.
Wana account wanangu wawili wana account, japo sio mtu wa kuposti sana, lakini mambo ya malezi kila mtu ana namna anavyopenda kufanya. Hakuna kitu kibaya wala hakuna kitu kizuri. Yaani utakavyoamua kufanya na mtoto wako unafanya, it's fine. Kwa hiyo sio kwamba labda anayemposti anakosea au sio kwamba asiyemposti anapatia au anayemposti anapatia asiyemposti anakosea. Kila mtu ana namna anavyotaka kuishi na ni dunia huru. Cha msingi kitu kinamfurahisha. Kwa hiyo hii haina maana ya ubora ama kutokuwa bora. Yaani kuposti sio kigezo au kuto kuposti sio kigezo. Yeah.
Umegusia kuhusu malezi. Kuna namna mtu anafikiri anafeel hivi nikimlea mwanangu niko sahihi, lakini kibongobongo kama mzazi akiamua kuweka malezi yake katika mitandao ya kijamii, watu wengi wanamtupia lawama. Of course tumeona baadhi ya watu maarufu kama kina Kajala wanapitia mambo kama hayo. Kwako wewe binafsi, ni sahihi watu kuwapangia watu namna ya kulea watoto zao?
Sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu mtu ndo amemzaa mtoto wake. Yeye ndo amembeba tumboni, amemzaa, anamlea na yeye ndo anajua future gani ambayo anataka juu ya mtoto wake. Kwa hiyo sio kumpangia malezi, kumpangia mtu chochote sio sahihi. Yeah.
Mimi nilipenda interview ulifanya na Millard Ayo, ukasema chochote ambacho Mungu amekileta kwako ni kama zawadi, na ikitokea siku kimeondoka utabidi ushukuru. Nikajiuliza kauli mara mbili mara mbili. Ushawahi kumhitaji mtu hapa akaondoka, lakini ukahisi kama moyo una kinyongo hivi?
Kivipi?
Yaani si kila kitu Mungu huwa anakileta, lakini kuna wale watu huwaga Mungu anaondoa. Ushawahi kujiuliza kuna mtu ashakuondoka katika maisha yako ukajiuliza why Mungu, kwa nini umemuondoa?
Haijawahi kutokea. Kwa sababu kila kinachotokea unakuwa unakiona. Yaani hata mtu anayeondoka leo unakuwa unajua kabisa huyu kila kitu kina signs. Yaani iwe ni rafiki, ndugu, mpenzi, chochote. Yaani kabla hakijaondoka vup kinakuwa kina sign. Yaani kuna hili, kuna lile, kuna lile mpaka mnafika kwenye sehemu ambayo mtu anakuwa labda mnaachana moja kwa moja. Kwa hiyo haijawahi kutokea kusema why God. Yaani tayari unakuwa umeona, tayari umejipanga na unajua kabisa kwamba okay, I saw this. I saw it coming. Yeah.
Mimi naamini kuna alama umeiacha kwa wapendanao Tanzania. Ni baada ya kuwa mbunifu wa kwanza kutoa zawadi ya Valentine Day ambayo hatukuwahi kufikiria. Nataka nikuulize, huwa unawaza namna kutoa zawadi kwa shemeji? Huwa unaumiza kichwa, unatoa script niende vipi? Maana umezua gumzo. Sasa hivi imekuwa ni fashion sasa hivi. Kila mtu bango, kila mtu bango. Nataka uniambie, huwa unaumiza kichwa kwenye kumpa zawadi mpenzi wako?
Sio kuumiza kichwa, lakini when you love someone you want to make them happy. Iwe ni watoto, iwe ni mume, iwe ni rafiki, yoyote yule ukimpenda unakuwa unataka kumfanya awe na furaha. Kwa hiyo kwenye kumtaka kumfanya awe na furaha unakuwa unawaza tu vitu ambavyo nini nifanye. Kwa hiyo kama unajikuta umeshafanya kila kitu, ndio unajikuta unaenda sasa nje ya box, unafanya chochote ambacho unataka kufanya. Yeah.
Niambie, mimi na imani dini yako kwa mujibu wa Mtume, mmeruhusiwa tu kuwa na wivu, wivu uliopitiliza, na kama ukifanya hivyo utakuwa unampendezesha Mtume. Wewe una wivu uliopitiliza katika mahusiano yako?
We hiyo ni aya au nini? We hiyo
Ni mafundisho, ni hadithi ambazo tumezisikia. Ni hadithi ambayo ustazi wangu alikuwa anatuambia sana madrasa. Nimesoma Dar es Salaam, hata ushahidi pia ninao.
sasa hiyo umeambiwa, mimi bado sijaisikia hiyo.
Sasa wewe ni mtu ambaye pia una wivu sana.
Kawaida.
Ni sahihi mtu kuonesha wivu uliopindukia katika mahusiano, especially katika hii dunia ya upambanaji? Mwanamke ni mpambanaji, mwanaume ni mpambanaji.
Mahusiano hayana formula.
Mahusiano hayana menu, yani mahusiano hayaji na maelekezo. Kwa hiyo kila mtu aishi na mtu wake anavyojua. Yeah.
Usha kusikia story kwamba vijana wengi wamefeli katika maisha kwa sababu ya mahusiano? Ukipewa nafasi ya kuwashauri namna ya kucontrol hivyo, ungewaambia kitu gani?
Siwezi kumshauri mtu jinsi ya kucontrol wivu, au mimi sipendi sana kushauri kuhusu mahusiano kwa sababu mimi mwenyewe sio bingwa wa mahusiano. Mimi mwenyewe nahitaji washauri.
Watu huwaga wanapita katika posti zako wanafikiria kwamba uko very perfect. Mimi ni miongoni mwa watu nasomaga sana, nasema Zamaradi ana translate vitabu kutoka nchi za nje alafu anatuletea maneno, mbona kama kuna namna anaturekebisha hivi alafu kama hatutaki kuelewa. Ndio maana nakuona kama maybe una ile kitu Mungu amekujalia ya kutushauri. Kuna hii kitu ambacho vijana wengi huwaga tuna haswa katika mahusiano. Wivu, hawataki mwanamke afanye kazi, anaamini kila mwanamke anayefanya kazi anayejituma, kila mwanaume anayekutana naye basi atamtongoza. Kila mwanaume mwenye mazoea naye basi ni mtu wake. So unaona hii mentality, na mimi ni miongoni mwa vijana ambao marafiki zangu wanapitia hizo. Nikasema siku nikutana na Zamaradi nataka nimuulize hili swali, na ndio maana leo nimefight kupata interview na wewe. Najua unanipaga interview, lakini this time nataka unijibu hili swali.
Ambalo ni
Namna hebu uzungumza na wanaume ambao wana wivu, hawapendi kuruhusu wanawake zao wafanye kazi. Wanaamini kila mwanaume atakayepita mbele yake anaweza kuwa naye.
bado mdogo wangu siwezi kumshauri kwa sababu kila watu wana lifestyle yao. Unajua maisha ni maamuzi. Kwa hiyo siwezi kusema namshauri mwanaume ambaye ana wivu, uache wivu, umruhusu mke wako afanye kazi. Hapana. Huenda mke ameridhika kukaa nyumbani, anaprovidiwa everything, anafanyiwa kila kitu, labda na mwanaume ni perfect, you understand? Na mwanamke karidhika. Sasa unashaurije kitu cha namna hiyo? You understand? Na sio kwamba, yani mahusiano ni pande mbili. Ni watu ambao jinsi ambavyo wanaamua wenyewe kuishi. Kwa hiyo mimi hata ukiniambia aje, bado siwezi kumshauri mtu mimi naomba hivi, kwa sababu sio kwamba hicho ndio sahihi au sio kwamba kinyume chake pia ni sahihi. Kwa hiyo kila mtu kwenye mahusiano aishi vile inavyompendeza yeye. Kikubwa ni makubaliano ya watu wawili. Wao wenyewe wakikubaliana, wamependezana kwamba mimi nataka nifanye kazi, wewe kaa nyumbani, au wote tufanye kazi, au wote tukae nyumbani, ni maamuzi ya watu. Yeah.
Na maswali matatu ya mwisho. Tumekufahamu kupitia movie. Still bado nafikiri movies zinakuhitaji sana. Kuna kitu ambacho uliipa thamani movie. Inawezekana kuwa hauigizi, lakini jinsi ambavyo uliipa thamani movie, jinsi ambavyo uliwatengenezea thamani waigizaji. Hauoni kwenye kipindi hiki cha series mtu kama producer Abduli anakuappreciate kila kukicha. Anasema ulimuinspire pia katika career yake, jinsi ambavyo alikuwa akisikiza Take One. Huoni kwamba unatakiwa urudi maybe kwenye kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa sababu watu wanakuhitaji, generation bado inakuhitaji?
Nimefanya kazi yangu alhamdulillah, imekuwa nzuri, lakini nafikiri inakuwa ni wakati wa wengine. Yani unapisha wengine nao wafanye, yani huwezi ukang'ang'ania kitu hicho hicho miaka yote. Hata kama umefanya vizuri kiasi gani, lakini wanasema it's good kuaga kwenye peak. Yani umekuwa kwenye peak, umeaga, sasa unaweza ukarudi ukaharibu. Kwa hiyo kuna kizazi kingine at least nacho kije kipokee kiendelee. Yeah.
Naomba nikuulize hili swali la pili na bado moja. Kwa jinsi ambavyo ulipambania Bongo Movie kufika pale kulipo, lakini still kuna dhana moja ambayo mpaka hivi sasa imejengekwa kwamba angekuwepo mtu fulani movie zetu zingefika mbali. Ni sahihi baadhi ya waigizaji kuishi na dhana au mashabiki kuishi na dhana kwamba pengine Mariam Kanumba angekuwepo movie zingefika mbali? Ni sahihi au inanyong'onyesha baadhi ya waigizaji?
Natamani nilijibu siku lingine kwa urefu zaidi, linahitaji maelezo marefu.
Basi tumalizie na swali la mwisho kabisa. Okay, sawa. Hivi sasa kumekuwa kuna mambo mengi sana kwenye dunia hivi sasa, especially kwenye namna watu kwenye kuendea maisha hivi na vile, na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Vijana wengi nowadays wanakata sana tamaa maybe kwenye maisha, unakuta mtu amejiua na nini. Ukipewa nafasi ya kuwashauri watu namna changamoto jinsi ya kuzihandle, unaweza kuambia neno gani?
Kumweka Mungu mbele, hilo ndio kubwa. Yani kutoboa bila Mungu ni ngumu sana. Tusitegemee sana nguvu zetu, tusitegemee, kwa sababu changamoto ni nyingi kweli, lakini zinahitaji imani. Mara nyingine unaweza ukapigwa na kitu, kama imani ni ndogo, unaweza ukajikuta umeenda vibaya. Kwa hiyo pamoja na yote, pamoja na mashauri yote ya kibinadamu, Lakini Mungu kwanza, yani tuhakikishe tunamlilia, tunamkimbilia kwenye kila kitu. Mengine usikate tamaa, yani pigana mpaka point ya mwisho. Hakuna kitu kwa ajili ya watu fulani tu, kila kitu ni kwa ajili ya kila mtu. Na pia kitu kikichelewa haina maana kwamba hakitafika. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ile point ambayo umeona giza, yani mambo ndo hayaendi, usijali, yani lazima kutakucha. Kwa hiyo usikate tamaa ukahisi ule ndio mwisho wa maisha. So long as una pumzi, ujue bado kuna kusudi la wewe kuendelea kuwepo duniani. Kwa hiyo kukata tamaa ni mwiko, hata kidini ni vibaya kukata tamaa. Kwa hiyo weka imani juu ya Mungu, muombe Mungu.